Ikiwa imebakia siku moja tu kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani hapo kesho, wasiwasi umetanda nchini humo kutokana na kwamba uchunguzi wa taasisi za maoni unaonyesha hakuna mshindi wa moja kwa moja kati ya Kamala Harris na Donald Trump. Kilicho wazi ni kwamba watu wanaonekana kuwa na ari ya kushiriki katika uchaguzi kutokana na idadi ya waliopiga kura zao tayari ikiwa imefikia milioni 71, ikiwa idadi kubwa kuwahi kutokea. Mwanahabari wa VOA Abdushakur Aboud anaripoti kutoka mjini Minneapolis, ambapo anasema vituo vya kupigia kura vilifunguliwa hadi jana Jumapili, ikiwa ni nadra kwa tukio kama hilo.
Nilipotembelea kituo kimoja cha kupiga kura katika mji wa Brooklyn Park, mkuu wa kituo ameniambia kwamba walilazimika kufanya hivyo kufungua ofisi siku ya Jumapili kutokana na idadi kubwa ya watu waliokuwa wanaendelea kujitokeza kupiga kura katika jimbo hilo ambapo zoezi limefanyika kwa siku 42. Mji wa Minneapolis ni miongoni mwa miji mikubwa ya Marekani yenye wahamiaji wengi na hasa kutoka nchi za Afrika, na ni jimbo lenye Wamarekani wenye asili ya Kiafrika wengi wanaogombania viti vya bunge la taifa, bunge la jimbo na mabaraza ya serikali ya mitaa. Hapa Minnesota, Hulda Momanyi Hiltsley, Marekani mwenye asili ya Kenya, akipata ushindi kesho atakuwa Mkenya wa kwanza kuingia katika bunge la jimbo lolote hapa Marekani.
Yeah, so I've done a lot of work around community, really mobilizing the
Nimefanya kazi nyingi pamoja na jamii ya hapa katika kuwahamasisha jamii kuhusu masuala muhimu ya afya, elimu, makazi, huduma za afya na huduma za watoto, na kutambua hatuna mwakilishi serikalini, na ndio maana nikaamua kugombania kiti cha ubunge.
Samuel Mwangi, Marekani mwenye asili ya Kenya, ni mmoja kati ya wagombea kiti cha baraza la mji wa Minneapolis. Anasema ingawa mashindano ni makali katika kiwango cha kitaifa kati ya Kamala Harris na Donald Trump, lakini katika jimbo lao hali ni nafuu zaidi kutokana na kwamba hili ni jimbo la bluu, yani linadhibitiwa na chama cha Democratics, na gavana wake Tim Walz ndiye mgombea mwenza wa makamu rais Harris.
Mashindano ni makali sana, makali sana kwa sababu sasa unajua kuna tofauti, kila mtu ana tofauti na kuna zile pia expectations ya. Lakini pande yangu naona tumejaribu sana, tumejaribu na tunafanya tume zile door knocking, tumeongea na resident na tunaona maendeleo iko mzuri sana yani, kwa sababu kuna zile issue zao zile tumeongelea na tunawa involve na pia tunawa engage pia.
Minnesota ni jimbo anakotoka pia Marekani wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika kuchaguliwa katika baraza la wawakilishi la bunge la Marekani, Ilhan Omar, na hilo wachambuzi wanasema limewahamasisha zaidi Waafrika kushiriki katika siasa na kugombania viti vya serikali. Dr. Ndaga Mwakabuta, mhandisi wa masuala ya teknolojia, anasema na hii inatokana zaidi katika jimbo hilo kutokana na kwamba idadi kubwa ya wageni wanaoishi huku ni Waafrika.
Sababu ya kubwa ya kwanza ni namba. Kwa mfano, kwa ndugu zetu wa Somali wako wengi sana, especially hapa Minnesota. Wanasema kwamba ukiondoa Somalia kwenyewe, idadi ya Wasomali wengi duniani iko hapa Minnesota. Kwa hiyo ile namba yao na ule ushirikiano wao pamoja. Wameweza kufanikiwa sana kwa hapa Minnesota kwa sababu jambo la kwanza walivyoshikamana, wanavutana. Kwa hiyo mtu ambaye alitangulia anamvuta mwenzake ambaye anakuja chini. Kwa hiyo ushirikiano namba moja, pili ni hizo numbers. Kwa hiyo inawafanya wanakuwa mbele zaidi kulinganisha mfano na sisi wa Tanzania ambao bado tuko wachache sana, ingawa kama tunashirikiana lakini bado namba zetu haziwezi kuleta ule ufanisi unaotakiwa kulinganisha na wenzetu ambao wako wengi.
Kesho basi inaaminika asilimia 50 waliojiandikisha watajitokeza kupiga kura, na matokeo yanatarajiwa usiku sana kutokana na ushindani mkubwa na idadi kubwa ya watu walioshiriki katika kupiga kura.